Na tuanzie wapi? Anza kwa kaka huyo. Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Sabinus Komba, natokea Bomba Mbili.
Hebu tuambie toka Bomba Mbili, nini Mungu amefanya kwenye maisha yako kupitia madhabahu hii?
Kwanza niseme toka Jumaa juzi nilikuwa nimekaa akili yangu yote nikasema Jumapili itakuja lini, na sikujua kwa sababu gani.
Ehe. Hebu rudia, ulikuwa unasikia akili nasema?
Yaani nilikuwa naona kama muda vile hauendi, ni vile tu moyo wangu ulikuwa unanisukuma.
Ay, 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 jamani, kwani hampigi makofi? Ehe.
Lakini Mungu sio mwanadamu, nikawa nimekaa leo Jumapili asubuhi. Basi nikiwa na mwenzangu nashauriana na kwa ajili ya ratiba za leo kanisani, nikamwambia hivi, kauli yangu ni moja tu, juzi nishazungumza kwamba Jumapili nitaenda sehemu fulani.
Na ukiamua kupiga makofi upige kweli kweli, usipige. Na ukitaka tulipie pia, subiri tulipe bili ndio upige, maana inaonekana kama makofi yanalipiwa. Okay, na unamaanisha hii ujio wako mara yako ya kwanza kufika mahali hapa?
Ni mara yangu ya kwanza kuingia katika madhabahu.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Okay, hebu tuambie, yaani mpaka unafika huku nini kimekukuta mpaka unasema Jumapili nachelewa?
Kikubwa iko hivi, kuna siku kidogo za nyuma zilizopita na mke wangu ambaye yuko hapa kanisani alikuwa na
Kwa anaabudu mahali hapa
hapana, siabudi hapa.
yeye mke wako?
Hapana, tulikuja hapa kwa ajili ya kupata huduma, kwa maana tunaabudia Bomba Mbili huko.
Okay. Aha.
Hasa baada ya kuja basi nikajiona baada ya kurudi moyo wangu wa kuridhika kukaa mjini, sema lazima nifike tena.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Lakini kwa siku ambayo nilikuwa nimekuja hapa sikufanikiwa kuingia katika madhabahu hii. Ila kuanzia Ijumaa mpaka kufikia leo hii sikuwa na wazo jingine tofauti na kuja hapa.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Ehe, ndiyo sasa tutamsikiliza.
Kwa asubuhi ilipofika basi baada ya kuulizwa swali lile nikasema hapana, siwezi nikaweka kauli mbili, kauli yangu ni moja kwamba tokea Ijumaa nilishasema Jumapili tunaenda kuabudia sehemu gani. Kwa tulipoamka asubuhi kujiandaa na kutafuta usafiri kwa ajili ya kufika mahali hapa. Lakini katika kuja kwangu kuna jambo la tofauti sana.
Hapo sasa makofi kwa Yesu.
Huko wakati ambao mtu unaweza ukaishi na raha zako na unaweza kuwa unaishi huna amani katika familia. Nimekuwa nikijitahidi kila siku za ibada kwenda kwenye nyumba za ibada kwa ajili ya kuabudu ili nipate kufunguliwa na nijue mustakabali wa maisha yangu. Maana Mungu huwa hahangaiki na mwanzo mwema, badala yake huwa anafikiria mwisho mwema.
Hey! Ha! Hey, hapo sasa ndipo mimi sitaki niseme, umehubiri umemaliza.
Katika maisha yangu mimi vitu ambavyo huwa nalia navyo siku nyingi, japokuwa pengine kwa wakati fulani uchumi wangu umekuwa uko chini sana, na ni moja ya jambo ambalo linaniumiza, kwa sababu si kwa sababu ya moyo wangu, ila ni kwa sababu ya familia. Lakini naamini ya kwamba mimi kikubwa ninachopigania ni mwisho wangu, kwa sababu huwa nahofia sana siku nikifa naelekea wapi.
Hey! Na unakumbuka mtu huyu nilikuwa natabiri hapa, akasema, anasema Fedha, fedha, fedha. Umesikia anachokisema? Umemwelewa eh? Ah. Na nimemgusa yeye katika watu watano, nimemgusa yeye tu, wengine nikawasaza. Ujue kweli na jicho la kinabii. Okay. Ehe, twende sasa.
Baada ya kuja hapo basi kuna jambo la tofauti, kwa sababu nasema hivi, kwenye macho ya nyama unaweza ukawa unaona watu kwamba unaona kila mmoja vile alivyo, basi Mungu alivyomjalia. Lakini katika macho ya roho ninaweza nikasema naona kama kuna wepesi fulani ambao hata katika macho yangu na fikra zangu upo.
Hey!
Najua tulio wengi, mtu anajua kwamba wakati anapotembea akiwa amebeba mzigo, hata mwendo, fikra zake na mawazo, kila kitu vinakuwa tofauti na ambavyo mtu akiwa hana mzigo. Kwa nafikiri kidogo kuna wepesi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hata katika fikra zangu kuna yale ambayo mimi naweza nikayasema na kuna yale ambayo yameshasema, au kuna mengine ambayo Mungu tu anajua. Sikuweza kutegemea kwamba nitasikia yale ambayo nimepata kusikia hapa siku ya leo.
Hebu rudia tena hapo.
Nasema katika akili yangu ya kawaida au kwa macho ya nyama, sikutegemea kwamba ningesikia yale yaliyosemwa, kwa sababu mengine ni ya rohoni. Kuna baadhi ya nyakati, kuna baadhi ya ndoto nilikuwa nikiziona, na hizo ndoto mara nyingi huwa zinatokea hata kwa watoto wangu. Yaani naweza kukuta pengine nimeota kitu fulani, alafu baada ya siku kadhaa huwa kinatokea kweli, nilikuwa najishangaa kwa nini inatokea. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nabii amevisema. Sina haja ya kuongeza neno, nasema tu kwamba Mungu aabudiwe, Mungu abarikiwe sana, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza akaokoa siri zetu. Kuna jambo lingine ambalo pengine hata ukiniangalia usoni huwezi ukaliona. Kuna katika vitu ambavyo vimenikuta kwake kimoja ambacho kimenichanganya zaidi, alipozungumza kuhusu pesa. Nimekuwa nikijituma sana kusema kweli. Nimekuwa nikijitoa sana. Na zaidi zaidi huwa nafikiria sana familia na watu wanaonizunguka. Nisiwe mzungumzaji sana, naomba tu nimalize jamani. Mungu abaki kuitwa Mungu.
Mungu abaki kuwa
Mungu abaki kuwa Mungu.